Shalom, shalom watu wa Mungu. Ni kusalimu kwa jina la Yesu. Rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza, Mungu ametupa neema leo tuweze kujifunza kitu ambacho kitaweza kutusaidia kwenye maisha. Wengi tunapopitia majaribu, tunapopitia vikwazo, tunapopitia kukataliwa, kuumizwa, kushambuliwa na nguvu za giza au nguvu kwenye mamlaka za kimwili, wengi ni wepesi kulia, kukata tamaa, kuona kama maisha hayafai, na mwisho wa mwisho huwa tunaona kama future yetu haipo. Lakini maandiko yanasemaje? Mpende Mungu kwa moyo wako wote, akili zako zote, fahamu zako zote na nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Ni kweli kwenye maisha tunaweza tuwapende watu, tuwaamini watu, tuwakubali watu, tuwategemee watu, lakini jua kwa kila mwanadamu yeyote aliye duniani kuna wakati ataondoka. Na kama mtu yeyote akiondoka kwa njia ya kumcha Mungu na kumwamini Mungu, mtu huyo hajapotea, yuko hai. Lakini bila kujali unapitia machangamoto gani, bila kujali unapitia majaribu gani, bila kujali unapitia vikwazo gani, kama umemkiri Kristo na unatembea naye vizuri, haijalishi, miili yetu itahuishwa, matatizo yetu yataondoka, vikwazo vyote vitaondoka na tutakuwa viumbe vipya. Ole wake ni yule anayekutesa, ole wake ni yule anayekuumiza, ole wake ni yule anayekuendesha, ole wake ni yule ambaye amekufanya kama mtumwa. Ni kweli duniani hapa anaweza kuona ameshinda, ni kweli duniani hapa anaweza kuona amefanikiwa, ni kweli duniani hapa anaweza jione kama yeye amefaulu, lakini mwisho wa mwisho, baada ya maisha ya hapa, hakuna yeyote asiyemtegemea Mungu na kutembea na Mungu atakayeweza kufanikiwa. Ni kweli hapa duniani wengi wanaweza kuwa matajiri, wengi wanaweza kufanikiwa, wengi wanaweza kuonekana kama wanampenda Mungu, lakini moyo wako uko wapi? Fikra zako ziko wapi? Maisha yako yanamtegemea nani? Hisia zako ziko kwa nani? Fahamu zako ziko kwa nani? Akili yako iko kwa nani? Na mawazo yako yote, upendo wako mkubwa na namba moja upo kwa nani? Upendo namba moja ukiwa kwa familia, ukiwa kwa ndugu, ukiwa kwa jamaa, ukiwa kwa rafiki, jua moja kwa moja una miss kitu. Lakini upendo wako namba moja ukiwa kwa Mungu, Mungu atatengeneza njia pale pasipokuwa na njia. Mamilioni ya watu leo tunapitia maumivu makali kwa sababu kuna watu tuliwapenda ila leo wameondoka. Kuna watu wengi tunapitia maumivu makali kwa sababu tuliwahitaji watu kwenye maisha, tuliwaamini watu kwenye maisha, lakini kile tulichokiamini kwa muonekano wa nje, kumbe si kile kilichoko ndani. Kumbe kile kilichoko ndani ni roho kubwa ambayo inataka kumaliza maisha yako, lakini hatukujua. Tunapofika hiyo hali, wengi tunakuwa hatuamini amini kile kinachotokea. Wengi tunakuwa hatuelewelewi kinachotokea. Tunaanza kuhisi kama tuna mikosi, tunaanza kuhisi kama labda sisi hatukuumbika kwa watu wenye furaha duniani. Lakini lazima ujue kila kitu karibu na Kristo lazima kipate mashambulizi. Kila kitu ambacho kipo karibu na Yesu Kristo lazima kipate vita, kipate mashambulizi, kitake kuharibiwa, kitake kuumizwa. Mtoto wako kama yupo karibu na Kristo lazima atashambuliwa. Mke wako kama yupo karibu na Kristo, mume wako kama yupo karibu na Kristo lazima atashambuliwa. Sasa kushambuliwa sio solution ya kusema Mungu amekuacha, Mungu hayuko upande wako na wenda hutoiona mbingu. Hapana, kushambuliwa ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Ukisoma kitabu cha Yakobo 1:1-2, maandiko yanasema kujaribiwa kwa imani kunaongeza thawabu kwenye maisha ya mwanadamu. Tunachohitaji ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo, maana kila kitu ni mpango wa Mungu. Mungu alisha plani. Haya tunayopitia ni kweli, tunaweza tuhisi tume make mistake, tumefanya makosa, lakini Ilishapangwa itakuwa hivyo. Hata kama ungelazimisha isingewezekana, kwa sababu ni mfumo fulani wa maisha ulishapangwa kwa kila mwanadamu kwamba atapitia. Kwa leo unayoyapitia usije ukahisi wewe ni wa kwanza. Kuna wengi wamepitia hayo, lakini wameshinda na zaidi ya kushinda. Tunachokiangalia ni maisha baada ya hapa duniani. Ni kweli hapa duniani kuna vitu lazima tufanye, lakini lazima tujue sisi ni wasafiri. Si kusema kwamba tusifanye jambo la maana la kuacha historia au kufanya kitu kitakachojenga ufalme au kufanya kitu kitakachoweza kutuendeleza kimaisha. Hapana. Ninachojaribu kumaanisha ni kwamba chochote cha dunia hii kisikutese akili sana na kukufanya kama mtu ambaye umechanganyikiwa. Unahitaji kutuliza akili, unahitaji kurudi kwenye hali yako ya kawaida, unahitaji kujisemea kwamba bado safari inaendelea, bado naweza kuinuka tena, bado naweza kukombolewa tena, bado naweza kufanya mambo makubwa tena, bado ninaweza kuishi tena. Unapogundua hicho, basi acha kulia. Rafiki yangu, acha kulia. Ndugu yangu, acha kulia. Rafiki yangu, acha kujiona mnyonge, acha kujiona mdhaifu, acha kujiona kwamba wewe ndo wa kwanza kupitia changamoto hizi, acha kujiona kwamba wewe ndo wa kwanza kupitia maumivu haya. Ni wengi wamepitia, ni wengi wameshinda. Chukua mfano kwenye Biblia Takatifu, ni wangapi walikataliwa lakini wakatimiza kusudi la Mungu? Chukulia mfano Paulo, alikataliwa na mke wake lakini akatimiza kusudi la Mungu. Chukulia mfano Danieli, alirusha kwenye tundu la simba na alikuwa towashi wala hakuwahi kuoa, lakini ametimiza kusudi la Mungu. Chukulia Meshaki, Abednego, wote wamerushwa kwenye tundu la simba. Chukulia mfano Yusufu, ametengwa, ameteswa na kuumizwa na ndugu zake, lakini alikuja kupata matokeo makubwa na kuweza kuwasaidia ndugu zake. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Warumi sura ile ya 12 mstari ule wa 19 mpaka 20, maandiko yanasema adui akiwa na njaa mpe chakula, na akiwa na kiu mpe maji ya kunywa, maana kufanya hivyo ni kumkokea makaa ya moto kichwani mwake, kwamba tushinde ubaya kwa wema. Maisha hapa duniani mengi yanayokutokea, wengi waliokuumiza au mengi yanayokushambulia, unakuwa unatamani hawa watu wote wafe, unakuwa unatamani muda mwingine hao wote wangeteketea kwa moto. Lakini kumbuka neno moja linasema, Yesu akawaambia wanafunzi wake akasemaje? Sitowaondoa maadui zako wote kwa mkupuo, wasije wanyama wakali wakakushambulia, bali nitamuondoa mmoja mmoja mpaka utakapokuwa na kuongezeka. Leo unapitia haya majaribu, lakini usipokata tamaa, ukatembea kwa imani, ukaliamini neno kwamba yote yanawezekana kwa Mungu, hautoangamia. Hivi vita hivi vinakuja ili uweze kuimarika. Majaribu na mashambulizi yanakuja ili yazidi kukuchonga na kukutengeneza, ili siku ukisimama isiwepo jambo lolote la kukutenga na upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu upo na upendo wa Mungu uko unatupigania. Unachohitaji ni kusimama bila hofu, bila mashaka, bila wasiwasi, bila kukata tamaa, bila kujiuliza uliza maswali mara mbili, na kuweza kujua kwamba ni wakati wako wa kusimama, ni wakati wako wa kuimarika, ni wakati wako wa kustawi, ni wakati wako wa kufanya mambo makubwa, ni wakati wako wa kuinuka, ni wakati wako wa kutengeneza njia pasipokuwa na njia. Yesu Kristo ndo njia, kweli na uzima. Mtu aweza akafika kwa Baba bila njia yake. Na wewe leo usikate tamaa, usichoke, usijione mnyonge. Ni kweli vita inazidi kuwa kubwa, vita inakushambulia, lakini simama na Kristo. Usiende kwa waganga, usitoke kwenye njia ya kumpendeza Mungu, usikubali kutenda dhambi kwa sababu unapitia majaribu. Ayubu alipitia majaribu, lakini kupitia kauli zake hakuweza kumwasi Mungu. Ndio maana mke alipomshawishi kwamba akufuru afe, akasemaje? Wewe ni aina ya wanawake wapumbavu ambao hawajui. Je, sisi tupate mema tu na tusipate mabaya? Mema tunayapata kwa Mungu, lakini pia mabaya shetani anaweza kuyaleta na Mungu anaweza kuyaruhusu ili kutupima imani yetu kama tunaweza kumwamini Mungu bila kujali ni nini tunapitia. Majaribu yanakuja ili Mungu apime maisha yetu, ili tuone, je, tunaweza kusimama naye hata kama shetani anatupambanisha ili tuangamie. Usikate tamaa, usichoke, usiogope. Mungu Yuko upande wako. Unachohitaji, tembea katika usafi, tembea katika utakatifu, tembea katika neno lake, tembea katika kuomba. Usichoke kuomba, usichoke kusoma neno, usichoke kutenda mema, usichoke kuwasaidia yatima na wajane, usichoke kusimama na Mungu, usichoke kuwa mtakatifu, na hakika ipo thawabu kubwa. Kumbuka hapa duniani watu wengi wanaweza kushawishi, wanaweza kudanganya kwa sababu ya vitu vya kimwili au afya za kimwili, lakini wewe ukiwa na afya ya kiroho, bila kujali mwili unapitia changamoto gani, wewe ni mshindi na wewe ndo mtu halisi ambaye hatakuja kujuta. Kumbuka baadaye, baada ya maisha haya, miili yetu itabadilishwa, tutavaa miili mipya. Miili hiyo mipya itakuwa na utukufu wa Mungu na tutaweza kushinda na zaidi ya kushinda. Nawapenda in Jesus name. Shalom.